Naam, tunaendelea na kuna mengi ambayo tumekuahidi kwamba leo tutazungumza na kimsingi hivi karibuni kutakuwa na maonesho, kongamano kubwa la masuala ya ubunifu na ugunduzi wa kisayansi kwa wanafunzi wa sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, ambapo siku hiyo pia kutakuwa na utoaji wa tuzo mbalimbali za ugunduzi na ubunifu wa kisayansi. Tuzo ambazo zitaambatana na fedha, medali, kupata ufadhili wa masomo na kadhalika. Kwa hiyo kwa wale wanafunzi wa sekondari, hizi ni habari njema, na hata kwa wazazi pia kuwahimiza watoto wao kupenda masuala ya ubunifu na ugunduzi wa kisayansi. Sasa tunao waratibu wakubwa wa jambo hili. Kwanza Gosbert Kamugisha ambaye ni mwanzilishi mwenza wa taasisi ya wanasayansi chipukizi. Karibu sana Kamugisha.
Asante sana.
Lakini pia Karen Roland, afisa mtendaji wa Karimjee Foundation. Nafikiri ni wafadhili kama sijakosea wa jambo hili.
Sahihi kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza tumewahi kuzungumza hapa, nakumbuka ilikuwa mwaka jana kuhusu jambo hili. Nafikiri ni miaka zaidi ya 10 sasa tangu mmeanza kulifanya. Hebu tuambie kwa kipindi chote hiki ambacho mmekuwa mkifanya jambo hili kuwainua wanafunzi hawa ambao wanaibukia kwenye masuala ya ubunifu wa kisayansi, mafanikio gani ambayo mmeyapata?
Mafanikio unaweza ukayangalia katika nyanja mbalimbali. Lakini kubwa sisi, fanikio kubwa la kwanza ni kwamba tumeweza kutengeneza utamaduni miongoni mwa vijana, hasa wanafunzi walioko shule za sekondari, utamaduni wa kufanya utafiti na kugundua teknolojia mbalimbali. Naposema utamaduni, ni ile hali ya watu kuwa kwamba kila anapoona tatizo kwenye jamii yake, akili yake haimtumi kwamba suluhisho la tatizo hili litatoka sehemu nyingine, bali anaanza kufikiria yule kijana kwamba mimi darasani nafundishwa biolojia, nafundishwa kemia, nafundishwa fizikia. Maarifa yale ninayopewa katika fizikia, biolojia na kemia, ni maarifa yapi naweza nikayatumia kumaliza tatizo hili ambalo aidha linahusu masuala ya kilimo, linahusu masuala ya afya, linahusu masuala ya nishati. Kama nimefundishwa kwenye physics, nitafanyaje kumaliza hilo tatizo? Hivyo sisi kuona ule mwamko jinsi ulivyoongezeka, kwa sababu tulivyoanza wanafunzi wengi walikuwa hawajui hiki kitu na walikuwa hawajihusishi na hivi vitu. Hivyo mpaka sasa hivi tunapokea maombi ya wanafunzi wanaotaka kushiriki kwenye programu hii kuliko uwezo wetu ambavyo tunaweza kuwachukua. Kwa mfano mwaka jana tulipata maombi 1000 na kitu. Mwaka huu tumepata maombi 980 na kitu. Unaweza ukaona sisi uwezo wetu wa kuchukua tunachukua sio zaidi ya 200 ambao tunaweza kuwafanyia mafunzo na kuwaelekeza mpaka kazi zao zile zikaweza kutengenezwa na kuwa kazi ambayo inaonekana ya kiteknolojia.
Yeah.
Hivyo sisi hayo ni mafanikio makubwa. Wapo ambao walitengeneza kazi zao huko nyuma ambazo tayari zimeshakuwa product. Naweza nikasema zimeshaingia kwenye jamii na kusaidia jamii. Na hayo ni mafanikio. Lakini sisi kwetu kubwa zaidi ni mwamko wa vijana na kuona kwamba ugunduzi na utafiti wa teknolojia ni sehemu ya maisha yao. Ni kama walivyo wa Brazili. Wa Brazili hawafundishwi sana mpira. Mpira ni sehemu ya utamaduni wao.
Ni sehemu ya maisha yao. Yeah.
Kwa kujenga huo utamaduni, mnaona ni vijana kiasi gani wamekuwa na mwitikio hasa wa kushiriki, kwa sababu umesema idadi inaongezeka kila wakati. Ni rika lipi na wanatoka wapi pia zaidi?
Wanafunzi ni vijana ambao wako shule za sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6 na wanatoka nchi nzima.
Tunavyoongea ni kwamba mwaka huu kwa mfano tutakuwa na maonyesho ya kazi hizi za ubunifu na sayansi na teknolojia zilizotengenezwa na vijana ambao kwa shule za sekondari, yatafanyika tarehe 5 mwezi Disemba hapa Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Serena Hotel. Lakini zitakuwepo shule kutoka kila mkoa wa Tanzania, ikiwepo na visiwani, Pemba, kote kila kona ya Tanzania hii. Hivyo wanatoka sehemu mbalimbali, na jinsi tunavyowafikia tunatumia mtandao wa maafisa elimu. Sisi kila mwanzo mwa mwaka Januari tunatuma taarifa kwa maafisa elimu. Maafisa elimu ndo wanatusaidia kusambaza zile taarifa kwenye shule zao, kwenye mikoa yao. Alafu walimu wakishapata zile taarifa wanakaa na wanafunzi wao, wanafunzi wao wanawaelekeza, wanaambia mimi labda nataka kutafiti hiki. Baada ya hapo tunawaita walimu sasa. Tunawaelekeza, mwalimu utawezaje kumwelekeza mwanafunzi ili atengeneze teknolojia hii.
Yeah.
Hatuishii hapo. Wakishaanza kutengeneza, sisi tuna timu ya wataalamu wa Young Scientist ambao wengi wanatoka kwenye vyuo vikuu na taasisi za utafiti. Wale wanafunzi ambao tunaona project zao zinaelekea, tunakwenda sasa kule mashuleni, tunakutana na walimu, tunakutana na wanafunzi, tunawaelekeza namna ya kutengeneza. Hivyo kazi hizo ambazo mtaziona tarehe 5 ni kazi ambazo zimepitia katika mchakato mrefu huo.
Karen, kwenu nini kinawasukuma kuwaendeleza vijana zaidi katika masuala ya ubunifu pamoja na ugunduzi?
Tena hasa vijana wadogo wa sekondari.
Aha. Asante sana. Karimjee ni taasisi ambayo inatoa mkono wa hisani kwenye makampuni mbalimbali au naweza nikasema taasisi mbalimbali ambazo sio za serikali pia, kwa ajili ya kufadhili miradi mbalimbali. Na katika miradi hiyo mingi tumejikita kwenye afya na elimu. Lakini kwenye upande wa elimu tunatoa hizo scholarship na tunasaidia ile miradi ambayo inamtoa mtoto wa Tanzania kutoka mahali fulani kufika mahali fulani. Na taasisi hii ya Young Scientist yenyewe tumekuwa tukifadhili toka ilipozaliwa kwa miaka 13, na sisi pia tulikuwa tumesajiliwa toka 2010. Taasisi ya Karimjee ina miaka 13 pia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kusapoti mradi huu watoto wetu wa Tanzania watakuwa wanasayansi na sio wale wanasayansi wa Bunsen burner au biology ambayo unajua tu ile reproduction na nini unajua.
Au testi tube.
Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwa miaka yote hiyo mpaka kuja kufika huko mbele tutazalisha wanasayansi wengi sana. Na ndio maana kila exhibition ya kila mwaka tunatoa scholarship kwa wanafunzi wale ambao wanakuwa ni washindi. Mpaka sasa tumeshatoa scholarship 41. Wanafunzi ambao na wengi ni madaktari, wengine wako kwenye civil engineering na wengine wako huko. Na iko miradi ambayo pia imefadhiliwa na serikali kwa sababu na yenyewe pia imekuwa ni tija kwa serikali. Wamekuwa wakitafuta zile solution ambazo sio kwamba tu tunagundua kitu fulani cha sayansi ambacho kitakuwa kinaenda nje. Ni wanaangalia ni nini kilichoko ndani ya nchi ambayo ni changamoto, alafu wao ndo wanaenda kuibua solution. Kwa hiyo tunaamini kabisa bado tukifadhili huu mradi sisi kama Karimjee tunarudisha ile knowledge nyumbani, na nyumbani ndiko ambako utafaidika kama Tanzania na kama uchumi wa Tanzania na jamii yetu kwa ujumla.
Labda tufafanulie vizuri mambo ambayo mnayafanya kwa hawa vijana wadogo. Mnawasaidiaje? Kwa sababu unajua ni hatua wazo, anaanza na wazo, ana develop wazo lake, anatengeneza kitu anachotaka kutengeneza na nini mpaka anafikia hatua hizi. Na yani kwa ujumla mnafanya nini katika mchakato mzima mpaka mnapata ule kile mnachokitaka na mnaamua kukiendeleza?
Mchakato kama nilivyosema ni mrefu. Ili kufanya utafiti au kufanya ugunduzi ni kwamba unakuwa unafanya kitu kipya au ni kitu ambacho tunakifahamu lakini unakiongezea maarifa mapya zaidi. Sasa tunaanza na hatua ya kwanza ya kufundisha walimu unapataje wazo la kiutafiti. Hiyo ndo hatua ya kwanza, na sio rahisi kupata wazo la kiutafiti.
Yeah.
Naweza nikakuhakikishia hata watu ambao wako wengine wanasoma vyuo vikuu, unaweza kumwambia nipe wazo la kiutafiti na asiweze kukupa.
Yeah.
Sio kitu rahisi. Hivyo lazima walimu tunawaelekeza.
Baada ya hapo tunawapa sasa zile methodology zile kwamba kama unataka tafiti kitu hiki, sijui methodology tunaweza tukahitaji kwa Kiswahili, njia ambazo unapaswa kupitia mpaka ufanikishe kitu hiki ni hiki hapa, vitu utakavyovitumia ni vitu hivi.
Njia labda za kupita. Mm. Yeah.
Na sana sana ambacho tunawasisitiza wabuni teknolojia ambazo zinatafuta suluhisho la matatizo ambayo yanatuzunguka kwenye mazingira yetu. Kwa mfano, hii tarehe 5 Disemba, baadhi ya kazi ambazo zitaonyeshwa, kuna moja ya vijana wa hapa Dar es Salaam wenyewe wamesema kwamba wanaona bahari imejaa taka nyingi sana.
Mm.
Sasa wamebuni kifaa wenyewe wanakiita ocean bin, yani kama kapu la kuweka taka za
Yeah. Mm. Kama dustbin.
Taka ya bahari.
bahari. Kile kifaa kinatumia sola, wamekitengeneza, wanakiweka baharini. Kina uwezo wa kuvuta zile taka zote za plastiki mnazozionaga zinaelea kwenye fukwe.
Yeah.
Zikishavutwa na zile microplastic, zile plastiki kuna zingine ambazo huwezi hata kuziona kwa macho, zinaingia kwenye kile kifaa, zinaweza kutolewa na kuwa disposed na kwenda kutupwa sehemu nyingine. Hilo ni tatizo ambao wao wameliona. Kuna vijana wengine wameangalia ni tatizo la usalama majumbani, na wenyewe wakasema watu wengi kujihakikishia usalama wanachofanya, akishajenga nyumba yake nzuri, anachofanya ni nini?
Mm.
Anajenga uzio.
Mm.
Sasa ule uzio unaweza ukakuta ni mrefu sana, hata nyumba yenyewe haionekani. Sasa wenyewe wakaja na wazo la invisible fence.
Mm. Mm.
Yani fence ambayo inatumia, sijui ni teknolojia gani wametumia, lakini mtu yoyote akiintrude, yani akaingia kwenye eneo lile la nyumba, huyu mwenye nyumba atapata taarifa kwamba hapa kuna intruder.
Mm. Kuna mtu ameingia.
Lakini tunaposema mazingira, kuna vijana ambao wanatoka mikoa ambayo ni ya vijijini huko.
Yeah.
Vijana wanatumia mafuta ya kutoka kwenye nundu ya ng'ombe.
Mm.
Namna gani utayatumia kuzuia nyoka wasiingie nyumbani kwako? Nadhani sijui kama mlishawahi kusikia vitu kama hivyo. Hivyo zipo teknolojia za nyingi.
Yeah. Ni nyingi.
Zingine wanatengeneza smoke detectors. Unaweza ukawa umekaa hapa unafikiri kwenye jengo hili hamna moshi, ni kwa sababu huoni kwa macho, lakini upo.
Mm. Yeah.
Sawa? Wenyewe wana design kifaa ambacho kitaweza kudetect na kuvuta.
Sasa nyie mnawasaidia kuanzia hatua gani?
Sisi tunawasaidia kama nilivyoeleza tangu hatua ya
Kupata wazo.
tangu hatua ya kupata wazo. Wanafunzi wenyewe ukimwambia leta wazo, yani wanakuja na mawazo makubwa ambayo mengine huwezi kuyafanyia utafiti.
Yeah.
Sasa akija na wazo kubwa, ni kazi yako sasa kumleta taratibu na kumwelekeza kwamba wazo hili unaweza ukalifupisha kwa kiasi hiki, hiki ndicho kinaweza kikafanyiwa
Mm.
Kikafanyiwa kazi.
utafiti. Sawa? Na kishaanza, ukishamwelekeza hivyo, sasa unaanza kumwelekeza njia, unafanyaje. Kuna tafiti zingine anakuwa pale mazingira ya shule, hana vifaa, hana ujuzi.
Mm.
Hata wewe unayetaka kumwelekeza ujuzi pia hauna.
Mm.
Tunachofanya, tunaangalia kwenye vyuo vikuu na taasisi za kiutafiti, ni wapi kuna mtaalamu anayefahamu kitu hiki.
Mm.
Tunakwenda tunamuomba, bwana kamsaidie mwanafunzi fulani yuko shule fulani. Hivyo hapo unachokiona ni muunganiko wa wanafunzi, walimu, watafiti ambao wako kwenye vyuo pamoja na taasisi za utafiti. Tunakuja pamoja kumsaidia huyu kijana ambaye ndo tegemeo letu la kesho.
Mm. Na umesema ni nchi nzima, mnawafikiaje sasa?
Yeah.
Sasa unajua kuna shule nyingine ziko huko vijijini, shule za kata.
Kuwafikia, tuna mtandao wa waratibu, tuna mratibu wa Young Scientist kila mkoa.
Mm.
Achilia mbali kwamba tuna au maafisa elimu.
Mm.
Kila mkoa tuna mratibu wa Young Scientist ambaye kazi yake ni kutuletea taarifa zote kutoka kwenye shule zinazoshiriki, kumpelekea taarifa REO pamoja na DO wa yule sehemu ya wilaya, halafu na kuleta taarifa kwetu sisi kutueleza kwamba shule fulani inafanya tafiti fulani, lakini tafiti hii imekwama eneo hili, wanahitaji kitu hiki.
Mm. Mm.
Sisi hatuwapi pesa. Tunachofanya, aidha kama project inahitaji hela nyingi, tunawaandikia barua, bwana, hawa ni wanafunzi kutoka shule fulani fulani, tunakuomba wewe benki fulani msaidie mwanafunzi huyu katika kupata pesa labda kiasi hiki ili aweze kumaliza utafiti huu.
Eh.
Wengine wamepata pesa kutoka kwa wafanyabiashara kwenye maeneo yao.
Mm.
Wengine wamekwenda mpaka mabenki wanapata msaada. Hivyo ni ushirikiano wa watu mbalimbali kuweza kufanikisha hiyo project mpaka ifikie hiyo hatua.
Karen, vijana wanaweka nguvu nyingi katika gunduzi na kufanya tafiti na ubunifu, lakini wakati mwingine pale ambapo haitafikia mwisho wake na kuona matokeo, anaweza akawa akakatishwa tamaa na namna hiyo. Mnafanya vipi kuwasaidia ili hizi bunifu na gunduzi ambazo wanazifanya ziwe na mwendelezo?
Aha. Kwa kipande hicho bado ninarudisha
Kwa mwendelezo tunachofanya kama hapa maonyesho tutakavyofanya, kuna kazi ambazo ukiziona kwamba kuna zingine ambazo unaona okay, amefanya lakini haiwezi kwenda mbali, lakini kuna kazi ambayo unaiona kwamba kazi hii inahitaji msaada, msukumo wa zaidi kuweza kutengeneza product. Sasa ambacho huwa tunakifanya, mojawapo ya taasisi ambazo zinasapoti programu hii ni Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambayo ni taasisi ya kiserikali. Sasa COSTECH wao kwanza wanaendesha mashindano ya Makisatu, nafikiri wameshasikia yale ya wagunduzi. Kupitia Makisatu wanakuwa na pesa ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuwapa wagunduzi kama hawa na kuendeleza ile project mpaka iwe product. Tuna wanafunzi wetu wengi ambao kupitia COSTECH wameweza kupata msaada huo na kuweza kutengeneza kazi zao zikawa product na kuweza kuziingiza mtaani. Inahitaji uwekezaji mkubwa. Na COSTECH nadhani wanajitahidi kwa kiasi chao, lakini bado naona kwamba kuna uhitaji pia hata wamiliki wa viwanda nao kuweza kujumuika kusaidiana na serikali na watu wengine kuweza kuhakikisha hawa vijana wanavyozitengeneza hizi kazi zinaweza kufika kwenye level ya kuwa product.
Sawa, mlizungumza hapo kuhusu funding kwa upande wenu Karimjee. Ni kwa kiwango gani mnatoa sasa usaidizi wa kifedha? Ni kwamba mnazisaidia hizi taasisi zenyewe ama mna fund project zenyewe za hawa vijana moja moja?
Sisi tuna fund kwenye taasisi. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba Karimjee ni taasisi ambayo yenyewe inatoa mkono wa uhisani kwenye mataasisi zingine kwa ajili ya kusaidia miradi fulani. Lakini miradi mingi ambayo tunaisupport katika taasisi hizi ni elimu zaidi na afya.
Ndio.
Kwa hiyo tunachokitoa hata kwa young scientist ni mkono wa hisani ili kuweza kuendeleza huu mradi katika maeneo yake ambayo yatahitaji uhisani kwa staili ya fedha au na vitu kama hivyo. Na kwa sasa tuna makampuni takribani 7 ambayo tunafadhili miradi mbalimbali, lakini hiyo ni pamoja na scholarship ambazo tunazitoa. Zingine tunazitoa moja kwa moja kutoka kwa Karimjee kila mwaka, na zingine tunazitoa kupitia hizi taasisi. Hii yote ndio tunaona ni jinsi gani tunaweza tukamfikia mwanafunzi moja kwa moja. Yes.
Na mpaka sasa mmejiridhisha ni wanafunzi kiasi gani tangu miaka 13 iliyopita ambayo mmekuwa mkitoa huo uhisani? Ni wanafunzi, ni vijana wangapi ambao wamenufaika na mnachokitoa au hizo ufadhili wa masomo ambao wameuzungumzia?
Aha, kwa upande wa YST tumeshatoa scholarship 41 toka tulipoanza.
Za kwenda nje ya nchi.
Yeah, na which means hata watakaoshinda mwaka huu tayari scholarship yao ipo, tunawasubiria.
Ambao ni mwaka huu mtatoa kwa wangapi?
Mara nyingi wanakuwa 6 kila mwaka.
Aha. Sawia. Na mnahakikisha vipi sasa hizi fedha mnazozitoa kwa taasisi zinawafikia walengwa?
Kwa sababu huwa tunapata progress report kila mwaka, kila kota, na tunajua kabisa mwanafunzi fulani yuko hapa, na tunajua jina la mwanafunzi, tunajua amefika wapi, tunajua ni nani ameshamaliza, nani hajamaliza.
Okay.
Na saa nyingine tunawafuatilia hata wakiwa wamekwisha maliza kujua kwamba okay, je, yule mwanafunzi wetu amefika wapi, anafanya nini. Tuna hata wengine ambao tunawapa scholarship, tunashirikiana na chuo cha Glasgow ambacho kiko Uingereza, lakini hichi kinafanya tu upande wa conservation, ecosystem in other word.
Ndio.
Lakini wale tunahakikisha kwamba wakirudi nchini wanatupa progress yao, na wengi wanarudisha ile knowledge hapa nchini na wanaenda kwenye national parks zetu, na ukiingia hata kwenye website yetu utawakuta tunatoa taarifa zao, wamefika wapi, ni project gani wanafanya na wamefikia wapi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tunawafuatilia na kujua kwamba amefika wapi na anafanya nini.
Yeah.
Na wenyewe huwa tunawaambia kwamba ukiona tunakufuatilia usione kwamba sasa jamani hawa nao wamenipa hela zao lakini bado wananifuatilia.
Yeah.
Hapana, lakini lengo ni kuangalia, je, kama Karimjee tumefanya impact gani kwa yule mwanafunzi wetu ambaye tulimpa scholarship.
Yeah.
Je, amefika mahali fulani? Je, anarudisha kwenye jamii? Je, Tanzania inafaidika? Je, uchumi wetu je nao unakuwa umefaidika kwa namna moja au nyingine?
Mkimfuatilia mkikuta hazitumii kama inavyotakiwa, mnamnyang'anya au mnafanyaje?
Hapana, hatufanyi hivyo.
Naona nataka kuchangia jambo.
Nitaka kuchangia kidogo kuhusu huo ufadhili wanaotoa ni kwamba kwenye hii programu ya Young Scientist, ile kijana anachohitaji kuwa nacho ni wazo tu la ugunduzi. Hicho tu, halipii chochote. Kwenye hii tunatangaza, kwa mfano watakuja kwenye mashindano, Young Scientist itamlipia kuanzia mpaka usafiri wa bodaboda kumtoa nyumbani, kumpeleka kituo cha basi, basi aje ashuke Magufuli, atachukuliwa, atapelekwa hoteli, everything.
Mm.
Hivyo shule, mzazi au yoyote alipii chochote.
Eh.
Ile ambacho tunawasisitiza ni kwamba
Mm. Kwa hiyo kijana si akamwambia mzazi naomba hela ya kwenda.
ile mambo ya shuleni nimevunja laboratory wanahitaji ilipiwe, paredi imevunjika, hakuna vitu kama hivyo.
Paredi imevunjika si.
Hivyo kila kitu kinakuwa kimelipiwa moja kwa moja. Hivyo ni mwanafunzi yeye kuwa na wazo tu, na tunawasisitiza unavyotengeneza kazi yako ya teknolojia, tumia resources zile
Ndio. Rasilimali hizo hizo.
rasilimali ambazo zinaweza kupatikana kwenye mazingira
Ambazo zipo.
Mm.
unayoishi. Usianze kufikiria kwamba niagize kifaa sijui kutoka wapi, hapana, kwa sababu hiyo project haitakuwa sustainable.
Yeah.
Yes.
Mhm.
Mnaona mwamko kwa wanafunzi kupenda masomo haya ya sayansi kwa kiasi kikubwa upoje? Tukianzia kwako Karen, alafu tutasikia pia kutoka kwake.
Mwamko wa kisayansi upo kwa sababu toka tulipokuwa tunaanza na YST, kipindi kile walikuwa na wanafunzi 10 au 14 Gosbets. Lakini kutoka namba hiyo mpaka mwaka huu ukiona zinapokelewa application 1000 kutoka 10 na kitu 25, sasa zimefika 1900. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mradi huu umekuwa, na sisi kwa kweli unatufurahisha sana. Na sio hivyo tu, kipindi kile walikuwa ni mikoa michache, lakini sasa hivi mikoa yote Tanzania, kwa kila mkoa unapata hii elimu ya sayansi mpaka visiwani. Na ndio maana exhibition yake inakuwa kubwa sana. Msiache kuja jamani, ni nzuri sana, na ukija utaona jinsi watoto wetu ambavyo wanavumbua vitu.
Mm.
Na sio hivyo tu, kumbuka kwamba hizi project pia hazifanyiki Tanzania tu, zinafanyika hata East Africa mashindano, na watoto wa Tanzania project zao ndo zimekuwa zinashinda. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifurahia sana kwa sababu tunaona kabisa ufadhili huu unatija, kwa sababu mtoto wa Tanzania anafika mahali fulani. Na zipo project ambazo COSTECH kama COSTECH ama nchi kama nchi imekuwa ikizichukua pia, kwa sababu zimeonekana pia zinatija. Kama walioshindana mwaka jana, kuna wengine ambao walishinda, wao waligundua kwamba kwenye ziwa Duluti likipeleka maji kwenye mashamba, baada ya hapo hamna kitu akipanda kinaota.
Mm.
Lakini wakaja kugundua kwamba kumbe akipanda alizeti kitoka wana uwezo wa kuendelea kupanda. Sasa unaona hii sio tija ya wapi, ni tija ya sisi wenyewe wananchi, na wananchi tayari wanagundua, aha, kumbe tunaweza tukafanya hivi na mazao yakapatikana na chakula kikapatikana.
Mm. Mm. Kwamba ilikuwa unazungumzia ziwa Duluti la kule Arusha, sio?
Yes.
Yaani maji yakiingia kwenye mashamba, baada ya hapo wakulima walikuwa wakipanda hawawezi kupata mazao.
Baada ya hapo
Hawezi kupata kitu chochote.
Ila akipanda alizeti inaota, alafu baada ya hapo sasa anaweza kuendelea na mazao mengine.
Baada ya hapo anaweza kupanda kabisa.
Na ni ugunduzi ambao vijana wameufanya.
Ni vijana wetu wamefanya.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani inaleta faida pia kwa jamii kwa ujumla.
inakuwa
Exactly, yes.
Sasa ni jambo la kimashindano pia, kwamba zile ambazo ni bora ndio ambazo zinapata nafasi zaidi.
Ya kupata hizo tuzo na hizo scholarship mlizozieleza.
Ndio.
Ni vigezo vipi ambavyo nyie mnavi-apply kupata hizo ambazo ni bora, ambazo mnadhani ni bora kuliko nyingine?
Vigezo vipo vingi, lakini nitataja vichache.
Ndio.
Kigezo cha kwanza tunachokiangalia ni kwa Kiingereza tunaziita originality. Yaani kwanza hii kazi aliyoitengeneza ni original au amekopi sehemu na kutuletea akatuambia ni ya kwake.
Kakopi sehemu.
Hicho kitu cha kwanza tunakiangalia. Cha pili tunaangalia methodology, yani njia alizozipitia ni njia kweli za kisayansi au wamebunibuni tu lakini hamna sayansi yoyote.
Yeah. Yeah.
Hivyo hiyo tunaiangalia. Lakini pia tunaangalia relevancy, yani hii project uliyoifanya ina umuhimu gani kwa jamii yetu?
Ndio.
Hatuhitaji zile project ya kwa Kiingereza nasema so what, yani umegundua kitu halafu mtu anasema so kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya nini? Eh.
Nakwambia nimechukua sijui nini chungwa, nimeunganisha waya, nikaweka balbu, umeme ukawaka. So what? Yani inatusaidia nini sisi kama jamii?
Au unatatua tatizo gani?
Umetatua tatizo gani? Hivyo project lazima iwe imeangalia imetatua tatizo fulani, hivyo ina relevance, ina umuhimu katika jamii, kwamba wewe baada ya kutengeneza kazi hii jamii yako itaweza kukabiliana na tatizo fulani, itatoka hatua fulani na kwenda hatua fulani.
Tatizo au changamoto.
Kama ulivyokuwa unasikia anasema hapa, watoto wanafanya tafiti kuhusu maji na mafuriko, wametafiti, wameshauri jamii, hivyo hatua itapigwa na jamii, wataweza kuzalisha vizuri.
Yeah.
Hicho ni kigezo kingine. Lakini kigezo kingine kikumbuka ni namna ya jinsi alivyochakata zile taarifa, zile data za mradi wake na kuweza kuzielezea.
Yeah.
Kwa sababu sawa, unaweza ukawa mwanasayansi, lakini na sayansi pia inapashwa uiwasilishe kwa jamii. Ukitengeneza na usiwasilishe kidogo, nako kunakuwa na shida. Ina maana kwamba wewe uliyetengeneza kama haupo, hii sayansi haitaweza kuendelea, lazima uiwasilishe.
Yeah.
Hivyo kuna vigezo kadhaa, na wanavyokuwa wanajaji hizi project, kila project inakuwa judged mara tatu na majaji watatu tofauti tofauti, na majaji wanatoka kwenye vyuo vikuu na taasisi za teknolojia. Na kabla ya hapa haya mashindano ambayo yatafanyika physical haya tutafanya hiyo tarehe 5, hizi project tayari zimeshakuwa judged kwa hatua ya kwanza.
Ndio.
Tuna majaji 20 ambao kwa bara la Ulaya na Amerika wanajaji hizi project. Wakishatengeneza, wanatengeneza video wanafunzi na project reports wanazirusha kwenye electronically, wale wanazipata wanazijaji. Na tuna majaji kama 30 hivi ambao wako based hapa Tanzania. Sasa wote wanashirikiana kwanza kabla hata zijaonyeshwa.
Yeah.
Kuna project zingine for information zilipashwa kuja kwenye mashindano, hazikuja. Baada ya judging phase ya kwanza zikagundulika hii ina tatizo hapo. Na maana zote wanakuwa wameshazicheki, kama amekopi hiyo wameshatupa nje. Kama hivyo judging iko vizuri sana, iko very smart.
Iko smart. Sasa kuna jambo moja ambalo mimi naliona. Unajua tunazo shule mchanganyiko hapa nchini. Kuna shule ambazo kidogo mambo yako vizuri, zile shule, hasa zile shule za binafsi. Lakini kuna shule ambazo ziko pembezoni, unakuta hata mwalimu tu wa hesabu, wa sayansi kupatikana ni, wa physics kupatikana ni shida.
Mtihani.
Na haya mambo pia yanaenda na hamasa na namna ambavyo hawa wanafunzi wanafundishwa kuhusu. Wanafunzi kama hajawahi kuwa exposed na haya masuala ya ugunduzi na nini, hawezi kuelewa yoyote. Sasa wakati mnafanya hili la kushindanisha, ili sio tu wanaonufaika ni wale wanaotoka katika shule nzuri, mnafanya nini kuhakikisha kwamba katika mazingira ambayo ni duni kwa upande huo, mnaweka nguvu ama mnaweka mkono wenu kama ulivyosema, ili upatikane hawa wataalamu wa kuwafundisha hawa wanafunzi, wa kuwahamasisha na wao pia wawe exposed na vitu kama hivi? Roland.
Aha. Okay, kama alivyoelezea Gosbert mapema, alisema kwamba wanaita waratibu ambao wako kwenye kila mkoa, ambao hao waratibu wanapitia maafisa elimu.
Ndio.
Maafisa elimu ndio ambao wanaenda sasa kwenye shule hizo. Kwa hiyo shule ambazo zinafikiwa sio zile za private tu, Ziko hata za government ambazo zinafikiwa, haijalishi iko mkoa gani, haijalishi ni shule ya aina gani, lakini kama watafikiwa na atatokezea huko mwanafunzi ambaye anasema mimi naweza nikagundua kitu fulani, haijalishi anatoka wapi, wote wanachukuliwa.
Sawa. Unajua, inawezekana mnawafikia. Kuna kitu kinaitwa equity. Yule ambaye yuko chini unamuinua ili awe sawa na yule ambaye alishakuwa juu, ili sasa unapowashindanisha walau ushindani uweze kuwa vizuri. Nafikiri umeelewa hoja yangu.
Yes.
Yeah.
Kwa sababu walimu wanaelekezwa ni jinsi gani mtoto anakuja na idea, mwalimu anamsaidia na kuibua hiyo ule ubunifu wake.
Yeah.
Ni kwamba yeye anakuja na idea kwanza, halafu mwalimu anaingia kati, na pale anapogundulika kwamba okay, hili tatizo lake labda hapa haliwezi kufahamika, alisema Gosbert kwamba anatafutwa mtu ambaye ni aidha ametoka COSTECH au ametoka mahali fulani, anaambiwa huyu ndo mtaalamu wa kitu fulani, bwana, tuna mwanafunzi huyu hapa, tunaomba umsaidie kwenye eneo hili hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hakuna mtu anaachwa nyuma. Sijui kama nimekujibu.
Sawa. Kamugisha naona pia anataka kuongezea.
Kwenye hilo analolisema ni imekuwa bahati nzuri ukiangalia takwimu za shule zinazoshiriki katika mashindano ya Young Scientist utagundua almost 60% ni shule za serikali. Na anachokisema kwamba tuna, yani unajua tunafikia mpaka shule za ndani. Sio kama ushawahi kwenda Musoma, kuna sehemu inaitwa Majita Makojo. Ni interior. Interior. Unajua?
Huko sijawahi kufika huko.
Hujawahi kufika. Interior tunakwenda mpaka huko. Na bahati nzuri ukiangalia hata shule ambazo zimekuwa ni overall winners wa mashindano kwa miaka mbalimbali, sio wajanja wa hapa Dar es Salaam. Ni shule za kutoka vijijini. Kuna wengine walishawahi kutoka Manyara, sawa?
Hebu taja baadhi labda.
Singida, maeneo ya wapi kule? Sio Singida mjini tena.
Kuna yule wa Tabora.
Kule kuna wengine wa Tabora, sawa? Overall winners hao ni mkubwa sana.
Lakini ushiriki umekuwa ni mkubwa.
Hivyo sisi unachosema ni sio kwamba tuna bias, lakini tunapogundua shule inatoka katika mazingira magumu tunaiwekea mkazo kweli kweli.
Ndio. Sawa sawa, muda wetu umetuishia, tumalizie kwa kuangalia sasa watakaoshiriki tarehe 5 wanaweza vipi kushiriki.
Kwa kifupi, na utaratibu wa kushiriki.
Naam.
Ni kwamba wale wanafunzi ambao watashiriki katika maonyesho ni tayari wameshachaguliwa, kwa maana kazi zao zimeshakubaliwa, lakini kwa wananchi na walimu na wanafunzi na mtu yoyote yule anayetaka kuangalia walivyotengeneza aje, hakuna kiingilio.
Ndio.
Ni kufika Serena Hoteli tarehe 5 muda wowote.
Asante sana, tunawashukuru sana
Asante sana.
Asante.
na tunawatakia
Asante sana.
Tunawatakia kila la heri.
kila heri.
Asante sana.
Asante sana.
Naam.
Shukran sana. Tunakamilisha hivyo kwa sasa, tukizungumza kuhusiana na masuala ya ubunifu na ugunduzi wa vijana, hususan wale ambao wako katika sekondari ambao wamekuwa wakifanya.